Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Bwana Shaban Seif Mohamed ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Dr. Idrisa Muslim Hija ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Bibi Khadija Bakari Juma ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Dr. Saleh Yusuf Mnemo ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale anayeshughulikia masuala ya habari. Dr. Amina Amir Isa ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale anayeshughulikia masuala ya utalii na mambo ya kale. Wengine ni Bwana Omar Hassan Omar ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bwana Amur Hamil Bakari ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bibi Mariam Juma Abdallah Sadallah ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Bwana Ahmad Kasim Haji ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia masuala ya kilimo na maliasili. Wizara ya Biashara na Viwanda, Bwana Juma Ali Juma ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Biashara na Viwanda. Bwana Ali Khamis Juma ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Biashara na Viwanda. Wengine ni Bibi Fatma Gharib Bilal ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto. Bibi Maua Makame Rajab ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wanawake na Watoto anayeshughulikia masuala ya kazi na uwezeshaji. Bibi Mwanajuma Majid Abdallah ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto anayeshughulikia masuala ya wazee, wanawake na watoto. Bwana Ali Khalil Mirza ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Bwana Tahir MK Abdullah ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Bodi ya Mapato Zanzibar, Bwana Joseph Abdallah Meza ameteuliwa kuwa Kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB. Benki ya Watu wa Zanzibar, Bibi Khadija Shamte Mzee ameteuliwa kuwa Naibu Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar. Uteuzi huo unaanza tarehe 12 Machi 2018. Makatibu na naibu makatibu wakuu waliotajwa pamoja na kamishna wa Bodi ya Mapato wanatakiwa waripoti Ikulu siku ya Jumanne tarehe 13 Machi 2018 saa 2:30 asubuhi tayari kwa kuapishwa.